Nikiendaga na milioni 2 nikinunua mawe yale ya dhahabu, natoa 200,000, 100,000. Nikawa na nyumba zangu za wageni huko mgodini na wenyewe sipati wateja. Mwanangu nikitoka kusafiri ananiambia shangazi nenda na mafuta. Kale katoto sasa kaka yangu.
Nenda na mafuta.
Shangazi nenda na maji, naenda nayo. Na mimi imani ikaenda kupanda, kupanda. Siku moja nikanunua mawe, nilitumia kama 1,700,000 na gramu zote. Nilipata milioni 20. Yaani hiyo siku sikulala.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa umeshaanza kumwagia maji ya upako?
Nilianza kutumia maji ya upako aliyokuwa amenipa. Hata nikitoka katoto kananiambia shangazi kaoge, kananiwekea kwenye chakula. Mimi niliugua kujikuna mwili mzima.
Mwili mzima.
Yaani nikiingia kitandani tu kulala naanza kujikuna. Ila nikiamka asubuhi huwezi kuona alama.
Aha.
Mpaka nikanunua godoro nikaliweka hapo sebuleni. Kajua kwa sababu mimi naendaga mgodini, labda nimekuja na kunguni. Nikajikuna najikuna, nilale sebuleni najikuna, nisafiri najikuna. Siku moja mtoto wa kakaangu Bukoba akawa anaumwa, nikaenda kumwangalia kwa wifi yangu huyu hapa.
Aha.
Nilivyofika wifi akaniandalia kitanda, nikamwambia lakini wifi naumwaga. Akasema unaumwa nini? Nikamwambia najikuna. Sema jipake haya mafuta. Sasa mimi nikawaza mafuta tena. Basi Wifi yangu huyu akanipa mafuta na maji akasema jipake.
Alikupa mafuta.
Sasa mimi imani yangu ndogo, nikajipaka tu kwa kumulizisha huyu. Nilivyojipaka usiku nikasikia mwili umepoa.
Haujikuni.
Nikawaza hivi ni nini? Mwili ukapoa, nikasinzia usingizi mtamu kweli. Nikaamka asubuhi nikamwambia wifi, mbona nimesinzia? Akasema endelea kutumia haya mafuta, muda huo nimepanga naishi na watoto wangu wanasoma. Basi wifi akasema endelea kutumia mafuta. Sasa akanipa kabinti kake nianze kuishi nako. Kale kabinti akasema shangazi, tuwe tunafuatilia Arise and Shine. Arise and Shine tena kwangu. Haya shangazi fungua. Tukifungua kanafuatilia. Sasa mimi imani ikaanza kupanda, ikaanza kupanda. Nikiwa nikienda mgodini kama na milioni 2 nanunua mawe, napata 200,000, 100,000. Subhana. Naanza kuwa na mawazo sana. Huwa najengaga
Unaanza kwanza? Unaanza?
nikiendaga na milioni 2 nikinunua mawe yale ya dhahabu, natoa 200,000, 100,000. Nikawa na nyumba zangu za wageni huko mgodini na wenyewe sipati wateja. Mwanangu nikitoka kusafiri ananiambia shangazi nenda na mafuta. Kale katoto sasa kaka yangu.
Nenda na mafuta.
Shangazi nenda na maji, naenda nayo. Na mimi imani ikaenda kupanda, kupanda. Siku moja nikanunua mawe, nilitumia kama 1,700,000 na gramu zote. Nilipata milioni 20. Yaani hiyo siku sikulala.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa umeshaanza kumwagia maji ya upako?
Nilianza kutumia maji ya upako aliyokuwa amenipa. Hata nikitoka katoto kananiambia shangazi kaoge, kananiwekea kwenye chakula naoga. Nilivyopata hiyo milioni 20 nikajenga nyumba.
Ukajenga.
Nikajenga nyumba yangu, nimewapa wa media. Nyumba yangu.
Umejenga hiyo.
Kajenga nyumba yangu hiyo hapo nikawa naishi.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Nikakaa nikapata hela nikanunua gari la kwangu.
La kwako.
Jamani, jamani nawaambieni muamini madhabahu hii. Aise, asante Mungu. Nakuombea sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, akupe maisha marefu, akupe umri mrefu, akupe mwisho mwema.
Amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Oh. Wakati hujajua madhabahu ulikuwa unateseka.
Wakati nilikuwa nateseka, nilikuwa nimepanga kanyumba kaeleweki.
Ulipanga kanyumba.
Nilikuwa nimepanga kwangu Katoro hapo, kanyumba kaeleweki, nikajenga kanyumba kangu kasiropu, choo ya kuchuchumaa. Sasa hivi naishi, yani nikiingia ndani nimeingia.
Umeingia.
Nikiingia ndani nimeingia, sitoki nje, utaniona kwa muda wangu nikiamua kutoka ndio utaniona. Nisipoamua kutoka unioni. Asante Mungu.
Pokea na wewe. Njoo. Umefurahi?
Nimefurahi sana. Ushuhuda mwingine nilimuomba Mungu kabla ya mwezi wa 4 nitoke Katoro nikaje kwenye madhabahu hii. Mungu amenitendea, nimemkatia wifi yangu tiketi tukaja wote tumefika hapa.
Yuko wapi wifi yako?
Wifi yangu huyo hapa.
Sogea, sogea. Wifi hatumuoni pale. Aha.
Na yeye wifi yangu
Huyu ndiye alikwambia ne fuatilia wa Rise and Shine.
Ndo aliyenipa mafuta na Mafuta ya upako.
Mafuta ya upako. Mwambie jirani yako kila mmoja wape watu mafuta ya upako. Ona huyu ameteseka. Ulikuwa unajikuna mwili wote.
Nilikuwa najikuna mwili wote, lakini nikiamka asubuhi napona. Ila usiku nikilala Ni kujikuna karibia miaka 2 sasa.
Ni kujikuna usiku kucha. Haulali.
Silali usiku. Ila mchana nafanya kazi zangu, ila silali usiku.
Sikiliza, watu wanaanza kuwa na Wanakuchezea huku wewe ndio unawafanikisha. Kuto kulala kwako ni mafanikio yao. Ulipopaka mafuta upako siku hiyo,
Nilipopata mafuta ule usiku ule ule mwili ukapoa ukawa baridi. Imekuwaje tena? Nikaamka asubuhi, wifi nimesinzia. Mpaka mama nilivyoenda nyumbani akaniona nimesinzia. Akasema mbona umesinzia? Nikamwambia wifi kanipa mafuta.
ulikuwa usinzii.
Nilikuwa sinzii usiku. Yaani mimi nalala nikujikuna mpaka naamka saa 10 na swali swala za saa 10, lakini bado.
Ai. Nani mtenda miujiza? Unayo furaha mama?
Ninayo furaha sana.
Wifi yake umefurahi?
Wifi
Eh?
Furahi sana tena kabisa.
Sana. Njooni hapa na wifi yako. Ah, una? Tuambie.
yangu na wenyewe wamefunguliwa kimaisha, wamenunua gari,
Na wao?
na kaka yangu huyo hapo.
Na kaka, ndio yule pale. Ai.
Na katoto ketu kamepona kalikokuwa kameugua.
Kalikuwa kanaugua nini?
Katoto kalikuwa kanaugua mapepo.
Ako hapo.
Ako hapo.
Haleluya. Mmefurahi sana eh?